Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khairil anbiya sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd.
Sallallahu
Ndugu zangu, tunapenda kuwapa taarifa ya dibeti kubwa kabisa ambayo inatarajiwa kufanyika mnamo tarehe 18 mwezi huu wa kwanza mwaka 2025 itakayofanyika katika ukumbi wa Star Light Mnazi Mmoja kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 la asri insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dibeti hii itakuwa na mada mbili kuu. Mada ya kwanza, je, Qur'ani ina makosa? Wapo wachungaji ambao wao wamesoma athar ya Mama Aisha pindi ambapo alipoulizwa, je, katika Qur'ani kuna lahan? Hii lahan wao wakaifasiri vile wanavyofahamu wao kwa akili zao, kisha wakasema Qur'ani ina makosa. Sasa sisi kama Waislamu insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutakwenda kuwabainishia wachungaji dhahiri kabisa ya kwamba Qur'ani haina kosa hata moja, wala haina dalili ya uwepo wa kosa ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani. Tutawathibitishia vipi? Hasa kwa wao, hali ya kuwa wao wanasema wanaifahamu vizuri lugha ya Kiarabu. Tunataka tuwaonyeshe jamii na umma na dunia kwa ujumla ipate kubaini ya kwamba wachungaji hawa ambao wanaosema wanafahamu vizuri Kiarabu, tutapata kuwafahamu ya kwamba hakuna wanachokifahamu, na watu watabaini biidhnillah subhanahu wa ta'ala uhalisia wa kitabu kitukufu cha Qur'an. Kitabu kitukufu cha Qur'an hakina mashaka, hakina makosa, hakina tatizo hata moja biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kinyume chake tutakwenda kuona tu makosa yaliyo katika vitabu vingine isiyokuwa Qur'an, hasa ikiwa kitabu cha Biblia, kwa sababu hapo mabwana wakubwa hapa ambao ni mafundi katika kuogelea katika yale maandiko biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hii dibeti itakuwa ni maarufu sana, yani ni dibeti yenye maalumati makubwa sana, kwa sababu nikitazama hata hapa kushoto kwangu mabingwa hawa, mimi naona raha sana, kwa sababu naamini siku hiyo itakuwa ni burudani kwa kwenda mbele. Yani ilmu inatolewa, watu wanafahamu makubwa, lakini kadhalika wanaona na raha namna ambavyo lugha itakavyokuwa ikitembea pale biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa kuwa wao pia wamesema wanajua lugha ya Kiarabu, si vibaya kama tutatoa fursa ya kutosha tuweze kujadili kwa lugha ya Kiarabu pekee biidhnillah subhanahu wa ta'ala, alafu kisha tutakuja kwa lugha ya Kiswahili ili watu waelewe alhadirun biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Msikose kuhudhuria katika debate hii muhimu kabisa, lakini ambayo itakayokwenda kuipaisha Qur'ani na kuifanya watu waijue Qur'ani katika ufasaha wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tumejipanga vizuri, makubwa yanakuja biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.